Mi nimekuita hapa, sina maneno mengi ya kukwambia. Kikubwa kilichonifanya nikuite hapa ni kwamba nimeshapata mtu sahihi ambaye niko naye tayari kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimekuita hapa nikwambie tuachane, na ninachotaka kingine namba yangu ufute, kwamba kila mtu afate maisha yake.
Umemaliza? Hivi wewe ndo mjinga hivi kumbe? Cha kwanza naomba nikuambie, mimi sijawahi kuachwa. Mimi ndo huwa ninaacha kama haujui. Na kwa taarifa yako mimi nilikuwa nishakuacha siku nyingi. Kwa hiyo taarifa zako unazonipa hapa ni kama tu yani unanichekesha yani. Cha pili, mimi sijawahi kusave namba yako kwenye simu yangu. Na kingine tu cha kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu naona kama Mungu amejibu maombi yangu. Ameniondolea ile balaa kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo mimi ninachoona hapo, kama vipi tu tuachane, yani kila mtu afate maisha yake na mimi nifate maisha yangu.
Mbona nifanyie hivi lakini? Yaani mambo yote tunafanya pamoja leo unakuja kunilipa hivi. Mungu anakuona. Uliniambia mimi na wewe kifo ndo kitatutenganisha, lakini leo umekuja kuniacha peke
God have mercy upon us.
Na Mungu atanilipia machozi niliyopoteza siku ya leo.
Tunaachana leo, siwezi kuendelea kuwa na wewe.
We, ishia hapo hapo. Hapa aachwi mtu. Yaani mambo yote tuliofanya pamoja. Mmekuita mme wangu na nita mke wangu. I love you, I love you. Majina ya watoto tumepanga pamoja. Leo tunakuja kuniambia tunaachana? Hapana baba, wewe kama umechoka, chukua glucose, kula, tuendelee na safari. Umenisikia?
Sasa ndo nakwambieje, ukikanyaga pale nyumbani na kupiga hata na nondo.
Unanipiga na nondo. Sasa ukinipiga wewe umepiga hela zako, kwa sababu utanitibia na hela zako. Upo. Tena nikwambie mimi hapa niliko nimetoka kuongea na mama mkwe wangu. Usiniogombanishe na watu wangu mimi ambao tunapendana. Umenisikia? Na tena kwa taarifa yako utanikuta nyumbani.
Na kifupi, yani mimi tuachane.
Okay.
Yani namaanisha kwamba yani hatuwezi kuwa wapenzi tena yani.
Sawa.
Umenielewa? Lakini yani ninachosema kwamba wewe sasa hivi hauwezi kuja nyumbani kwangu na mimi kwako siji tena yani.
God have mercy upon us.
Bro, nimekuelewa.